104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso Shule ya Sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana, ndugu msikilizaji, mada yetu ilihusu nadharia mbalimbali kuhusu asili ya picha ya sanda. Leo, siku ya Alhamisi, juma la tatu la Kwaresma, mada yetu itahusu nguo ya sanda. Ni mazungumzo ya 22 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ni nguo ya kitani, yani Sanda ya Torino, nguo ya kitani. Nguo za kitani zilikuwa chaguo la upendeleo katika enzi za mafirauni na wafalme wa enzi zake, enzi za kale. Akiolojia inazo nguo mfano za enzi za kale, hata sampuli za nguo za kitani za karne ya 8 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo zipo. Sanda na yenyewe ni nguo nzee. Tunapoiangalia tunajikuta mbele ya fumbo. Lakini ajabu sio uzee wake, bali kwamba imeweza kutufikia sisi katika hali nzuri licha ya umri wake, na sana sana licha ya historia iliyojaa matukio hatarishi. Kama zilivyo pia nguo za zamani, nguo ya sanda imekwisha onyesha dalili za kuchoka. Sanda kama nguo haina umilele ndani mwake. Labda ndivyo ilivyo sheria ya maumbile, milima huchoka, watu pia huchoka, zikiwemo kazi za mikono yao na majengo na picha na sanamu, vyote vinachoka. Kwa sababu hiyo, kuna haja ya kutafuta njia ya kuhifadhi sanda kama walivyolisisitiza jambo hili Alan D. Adler na Larry Schwalb katika makala yao ya kisayansi Conservation of the Shroud of Turin katika gazeti la Shroud Spectrum International namba 42 la mwezi Disemba mwaka 1993. Adler na Schwalb wanasema kwamba hata kama sayansi haijaweza bado kutoa neno la mwisho kama hii ndiyo nguo iliyotumika kumzikia Yesu, wapo watu wanaoamini kabisa kwamba sanda ni alama ya imani walionayo, na kwa hiyo angalau hao wanastahili kupata ushauri jinsi ya kuhifadhi sanda. Katika sanda tutaweza kuyaona maandishi ya ujumbe wa umilele. Mtu yeyote anayejali hawezi kuiona sanda inaharibika, iharibike tu, na yeye asifanye jitihada za kuzuia hilo lisitokee mbele ya macho yake. Haiwezekani. Kwamba kuna haja ya kuhifadhi nguo hii si jambo geni. Katika historia kumekuwepo jitihada za makusudi za kuhakikisha imehifadhiwa vizuri kwa ajili ya vizazi vya baadaye. Jinsi ilivyo kweli kwamba kuna watu wanaojali sanda, na kuona ndani yake ujumbe muhimu kwa maisha yao, wapo vile vile walio na mtazamo tofauti. Kwa wengine, iwepo sanda au isiwepo sanda, vyote ni sawa. Vivyo hivyo, sio kila kizazi kinakuwa tayari kuelekeza nguvu zake kwenye sanda. Vizazi vinatofautiana. Kila wakati lazima kuwepo jitihada za kuhifadhi sanda, maana thamani ya sanda kwa historia nzima haibadiliki kufuatana na moyo wa watu fulani. Kizazi kimoja kikishindwa kuthamini sanda, kizazi kingine kisinyimwe nafasi ya kufanya uchunguzi ulio bora zaidi. Lakini sababu za kuhakikisha kwamba sanda imehifadhiwa vizuri sio sababu za kiimani tu, bali pia za kisayansi na za kitamaduni vile vile. Ufanisi wa sayansi na utamaduni haupatikani kwa kuyafukia magumu waliokumbana nayo katika safari yao wakijaribu kuzielezea au kuzielewa sheria zinazotawala maumbile. Siri yoyote ya kisayansi ni dirisha la ujuzi mkubwa zaidi utakaomwelekeza mtafiti na hatimaye binadamu kwa ujumla kufikia vizuri zaidi ujuzi na uwezo mpana zaidi wa kutawala ulimwengu. Sayansi kama falsafa inaanzia kwenye mshangao. Pale akili ya binadamu inapokusanya nguvu zake zote na kufuatilia kitu au hali inayojitokeza kwake na kumwachia mshangao, matokeo yake ni uwezo wa kufafanua maumbile vizuri zaidi na kufaidika kiujuzi na kiteknolojia kwa manufaa zaidi ya jamii nzima. Tangu mwaka 1578, sanda inahifadhiwa mjini Torino, ukiondoa vipindi vifupi ambavyo ilibidi sanda ipelekwe mafichoni kwa ajili ya usalama wake wakati wa vita kwa mfano. Tangu ilipofika Torino ikitokea Chambéry nchini Ufaransa, sanda ilikaa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yohani Mbatizaji ndani ya kikanisa kidogo cha kifalme, hao ni wafalme wa Savoia, kilichobuniwa na padre mtaalamu wa mahesabu ya uchoraji Guarino Guarini kuanzia mwaka 1694 hadi mwaka 1993. Sanda ilikuwa kwenye sanduku maalum lililowekwa juu ya altari maalum iliyobuniwa na Antonio Bertola. Leo hii sanda bado inahifadhiwa huko huko Torino chini ya ulinzi mkali katika sanduku maalum la kioo kisichopenyeka kwa risasi, yani bulletproof, wala gesi. Sanduku hilo limejazwa na gesi isiyobadilika wala kuchangia kubadilisha kitu chochote kingine. Hii gesi inaitwa argon. Imo kwa kiasi cha asilimia 99.5 na kiasi kidogo tena zaidi cha oxygen ambacho ni 0.5, ndiyo kwa pamoja natengeneza gesi ambayo imo kwenye hilo sanduku. Mchanganyiko huu wa gesi umepimwa vizuri ili kuzuia mabadiliko yoyote yale ya kikemikali yasiathiri sanda. Muda wote na kwa masaa yote zinafanya kazi mashini zinazohakikisha kwamba joto ndani ya sanduku la sanda na unyevunyevu vimethibitiwa kabisa, visibadilike badilike au kuhama kutoka kwenye viwango vyenye ubora wa mwisho. Sanda yenyewe imelazwa kwenye nikiite mkeka wa aluminium ndani ya sanduku hilo. Ndivyo inavyohifadhiwa sanda ya Torino huko Torino leo hii. Sasa ndugu msikilizaji, tutoke tena tuingie kwenye uwanja wa uhuru kidogo zaidi. Tufanye tafakari yetu nje ya utafiti. Tunaishi katika enzi za picha. Tunafurahi kuziangalia tena picha za matukio tuliyoshuhudia hapo zamani. Tunafurahi kuziona picha zilizopigwa utotoni mwetu kama zipo. Kama hazipo, tunaridhika na hali halisi kwamba hazipo. Lakini hata katika hali ya ukosefu wa picha zetu za utotoni au picha za matukio fulani katika maisha yetu yaliyopita, au labda picha za babu za babu zetu na kadhalika, haitakuwa sahihi kusema kwamba hatuzihitaji.
bila kuanguka kwenye kosa lile lile alilofanya sungura mmoja. Inasimuliwa kwamba hapo kale sungura aliziona zabibu nzuri sana zikining'inia ukutani. Baada ya kushindwa kuzipata, sungura aliamua kujiridhisha kwa furaha kubwa kabisa kwamba hazitaki hizo kwa sababu ni mbichi. Simulizi huwa linaishia hapo. Lakini mimi ningetamani kujua sungura huyo alijisikiaje na kufanyaje baada ya muda mfupi tu alipoletewa kikapu kizima cha zabibu mbichi na kushauriwa ajihifadhie hizo zabibu chumbani kwake kwa matumizi ya baadaye kidogo. Siku moja mtu fulani alinitupia maswali mawili. La kwanza ilikuwa hivi, na nukuu, kuna jambo ambalo sasa hivi silielewi bado. Jambo gani? Kauliza. Ni hili, alisema. Mimi ninayemtafuta Yesu usiku na mchana, ninaweza nikawa ninafanya makosa nikipenda kuona alifananaje siku zile alipokuja kwetu, akakaa kwetu, akatembea katika mitaa yetu na kuzungumza na sisi. Historia ikinihakikishia kwamba sitaweza kabisa kujua alifananaje kwa sababu siku zile hapakuwepo ufundi wa kupiga picha, nitatulia. Nitaridhika kwamba kwa sasa hivi siwezi. Kitakachobaki ni kuendelea kumtafuta mpaka nimpate baadaye, baada ya maisha haya. Lakini historia ikisema kwamba labda huyo Yesu alifanana hivi au vile, itakuwa bora zaidi kufumba macho kuliko kutazama ili nione, hata kama ni kama kwenye kioo hafifu. Nikazia macho kioo hicho, hata kama ni kioo hafifu kabisa, mradi akinipeleki mbali zaidi ya yeye, nitakuwa nimekosea. Swali la pili aliliweka hivi: nimelitafakari jambo lingine pia bila kupata jibu. Inawezekanaje kwamba picha tunazozichora sisi binadamu kwa kutumia rangi na brashi, tukiigiza tabia zinazokutwa kwenye original ili zitukumbushe Yesu, inawezekanaje kwamba hizo zinakubalika zaidi katika jamii kuliko original iliyotengenezwa kwa ufundi wa hali ya juu kabisa bila kutumia rangi na brashi, kiasi cha kumfanya yeyote, kutufanya sisi haswa tuhisi kwamba haikuchorwa kwa mkono wa binadamu? Kuna nini? Ndugu msikilizaji, hayo maswali anaweza kutupiwa yeyote, lakini tunaweza kusaidiana kuiangalia sote kwa pamoja, hata kama mwisho wa siku tutashindwa kupata jibu la mwisho. Basi mimi nifunge kwa kusema asante sana ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho itahusu alama za uharibifu. Tutajaribu kuleta matukio machache hatarishi katika historia ya sanda yanayowekea mkazo kwamba ni muhimu kutafuta njia ya kuilinda sanda na kuhakikisha usalama wake. Mwisho, ukitaka kuiona nakala nzuri ya Sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Karibu tena ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuendelee kutafakari ujumbe wa faraja, ujumbe wa ushindi wa Kristo mfufuka, ujumbe wa Kristo msulubiwa, ujumbe katika Sanda ya Torino. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan walivyozoea kuniita wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Karibu ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, sauti ya Faraja.